Hello guys, mazee, karibuni tena kwenye Football Banta, ile show huanga deadly sana kuchambua game za EPL. Na leo mi ni host wenyu naitwa McCarthy aka Bronix, the baddest boy in the game. Leo nimejoiniwa na mabeshte zangu wawili hapa, wanajiita mapundit. Tutajiintroduce alafu tuone vile tunaanza show, si ndio? Kweli. Ehe.
Na venye Bronix amesema, niita Pandit kwa majina, lakini naitwa Eugene Muthui.
Festus Saudi, fan wa Arsenali.
Karibuni mazee kwenye Football Banta. Sema nini Arsenali?
Mbaya.
The boy Eugene hapo.
Ah, timu kubwa.
Ambapo mmesema hii show tena ni ya watu wa Arsenali pekee. Manchester wako nini?
Watapatikana tukisonga.
Anyway, tumemaliza GAMEWEEK 2. Tunaingia GAMEWEEK 3, lakini nataka tuchambue GAMEWEEK 2 kwanza tuone ni wapi kulikuwa na big wins, nani walikuwa na mabig L, unaona? Waga timu gani zilikuwa average. Generally nataka tu tuchambue games zilikuwa weekendi, then from there tujue vile tunaweza fanya, si ndio?
Yes.
Tulikuwa na game ya Brentford na Manchester United, the Great Reds, ndio? Or so they say. Hii game naona Manchester kidogo walikuwa so down, walikuwa actually they were missing kwa game. Sijui kama uliona hivyo. Because they were completely dominated the whole 90 minutes. Ilikuwa inakaa kama there was disunity kwa team, yani the play, ile coordination from back third tukikuja hapo kujoin na midfield, then to connect na attacking third ilikuwa ni kidogo link up play ilikuwa iko chini.
In the back, yeah.
Sijui labda maoni yako Eugene, unaonaje?
Okay. Ningesema hivi, kutoka last week kuna kitu nilisema Manchester haiwezi cheza na bila McTominay na Fred. Sasa nimeona Ten Hag alinisikia akachange system.
Nasema uli video call ama ulimtweet?
Nika Alichange system akaanzisha Fred peke yake kama number 6, akaweka Eriksen, akaweka Bruno. Lakini bado hiyo system haikukubali cause first things first, they were trying to play na high line. High line wakiwa na Maguire, walilemewa mbaya.
Ni noma sana. Because Maguire personally hajui ku set your offside trap, sorry. Then unapata pia link up play yake, I don't know, naweza sema ball handling yake kidogo iko low. Ako na ile tension ikifika kwa game, like sielewi gameplay Manchester utaka kucheza na Maguire pale. Festus, unaonaje?
First of all, kile naweza sema, Manchester wako mbaya.
Sema wako bad.
Mbaya zaidi ya mbaya.
Okay.
Unasikia? Because last week nilisema situation guys ndio itaonyesha even the players that we thought walikuwa fit. Situation guys ndio inakuonyesha how average the squad is.
In terms of unasema the squad itself, kama Manchester as a team hawana quality ama ni nini exactly? Ni squad depth hawana ama ni quality ya individual players?
Tuseme tu for now they have an average squad. Ukiangalia the comment yenye Ten Hag alisema after the match, alisema yeye hata angekuwa na uwezo angebadilisha the whole squad, angepiga the whole squad sub.
Nakupata ukiongelea quality, but ukiangalia the team itself iko na quality players. Pata mtu kama Fred. Fred is an international player, is a very good player, si ndio? Mtu kama Eriksen pale is a top player, a top midfielder. Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, these are top quality players. So sielewi ni quality gani exactly unaongelea ndio tuone wako low on quality.
Nasema in terms of quality, ukaangalia the money that they've spent, ukaangalia wale maplayer wenye walikuja wakisainiwa, walitoka kule walikuwa wanatoka kama wakiwa fiti sana. Ukaangalia Bruno Fernandes akisainiwa na January window, huyu ni player mwenye alikuja akainua the whole team.
Kweli.
Alipata kama Manchester iko chini, but when he came in the January window, alika the whole team at his back, unaona?
Kweli.
Look, angalia kama player kama Rashford.
Marcus himself.
Rashford alikuwa fiti sana. Look at the mistakes zenye De Gea anafanya huko nyuma kwa post.
Na tuta blame De Gea ama tuta blame defense?
De Gea mwenyewe alisema hii game yenyewe hii ni ngori yangu. Mi nimekubali makosa. Because unaona mistakes zenye anafanya. Niseme tu silly mistakes. Now, and right, sahi kila mtu anatafuta spot ya World Cup, unaona?
Kweli. Kila mtu anatafuta game time.
So like if you don't So like if you don't perform, if you don't show your fitness and uchangamkie game na squad ya World Cup, ujue kochare huwa abatishi na abatishi kabisa. Ka uko fit, squad unakaa.
Nikiwauliza, what do you think Manchester can do to change ama kurevitalize the squad?
I think Bringing in younger players wenye watasikiza coaches.
In all positions ama different specific positions?
Basically in all positions, because utapata, cause first of all, attitude ya Cristiano imekuwa question sana.
Kweli.
Unaona? Sahi with the game ya EPL, sahi game ya EPL, like you have to work as a unit. Hakuna ati ile mtasema ati msee mmoja atawabeba ati situation ya Cristiano.
Atawabeba.
Ona vile Liverpool hucheza, they attack as a unit and they defend as a unit.
A unit.
So hapo ndo kule quality ya EPL sahii imefikia. Hakuna ti cha msee mmoja ati kufanya shughuli yake ye peke yake. You must work as a unit. Na mi naona kama Ten Hag akitaka fiti, he has to bring in young players wenye yeye atamsikiza, unaona? 'Cause inakaa pia sahii Manchester iko na superstar mingi, 'cause mtu anaona anakula mshahara mingi sana.
Kweli. Just one point before nikuje kwa Eugene, bado tuko hiyo point ya Manchester before tuendelee. Watu wengi wanaongelea mambo ya attitude ya Cristiano, but ukiangalia in terms of effort anaput kwa team, like sasa kama last season he was their leading goal scorer, sindio? Alikuwa anajipush, work rate yake iko juu, but na feel ni kama he was working alone. Though ukisikia mafans wa Manchester wanaongea, wanasema ni kama yeye ndiye ana waste team, like it's because of him that team iko disjointed. They find it so hard kupata ile link up play na Cristiano akiwa hapo attack, unaona? 'Cause ukiona sahii wamekuja kuchezesha Cristiano kama the center man, target man, number 9. Na ukiangalia previously, like history ya Ronaldo, where he's good in playing, anakuanga ni attack, unaona? Anacheza attack mostly on the flanks, so atapanda nayo, atakuja nini, like ni utility player, anacheza kale ka free role, unaona? Ntakuwa niko huku kidogo, nitaingia katikati, ntasonga mbele, unaona? Bado ana backtrack. So sijui kama, sioni vile tunaweza sema Ronaldo ndani ya analeta hiyo disjointment kwa team. Eugene, unaona aje?
Naona okay, watu Premier League wanadhani maybe juu Ronaldo afanyi vitu watu wengine wanafanya, Kama tuseme ku backtrack, hiyo ku work hard, ku defend.
Wanafanya. Ku backtrack, true.
So unaona hadi, okay, nikipeana example na Haaland. Haaland amepatiwa task moja. Haaland ameambiwa akae huko mbele peke yake.
He's a finisher.
Acha De Bruyne, acha nani wampatie ball huko mbele. Sasa ndo unapata hadi last game alipiga passes mbili peke yake, hiyo ni kick off na hiyo ni assist.
True.
So Ronaldo, as much as ata work hard kama watu wengine, bado atakupatia hizo about 20.
Kweli, I get. Anyway, kwa hiyo mambo ya Manchester tutarudi kuongelea. Kulikuwa na bado game ingine ilikuwa na utatanishi sana, eh? Sijui kama mliona pale kuna Thomas Tuchel na Antonio Conte pale kwa game ya Chelsea na Tottenham. Labda maoni yenyu kidogo before niongee. Festus, unasemaje?
London derby, London derby ni London derby. It being the second fixture Ya game week 2.
Fixture. Ya game week 2.
Like kila every team inataka kuonyesha that tuko prepared for hii season.
For game week 2, do you think your pressure was necessary?
For me the game was really entertaining. Ilikuwa entertaining kabisa. Kwanza uko na ile rivalry ya Tuchel na Conte. Tuchel celebrate bao, anapita hapo mbele ya Conte mpaka huko mbele, unaona?
Kweli. Nasikia unasema the game was interesting. Personally, on my point, na feel ni kama Tottenham were also missing in the game. Walikuwa dominated the whole entire game. Ukiangalia mtu kama Højbjerg, a very good midfielder, lakini hiyo game he was missing mpaka vile alifunga bao ndio ilikuwa like, Højbjerg alikuwa hii game.
Sasa hapo ndo kuna tumianga philosophy kama za Mourinho. It doesn't matter how you play. The most important thing is that after the 90 minutes tumetoka na Tumetoka na point.
points, tumetoka na points.
Hiyo ndio kitu ya maana.
But at the end of the day, as much as we are playing for points, we are also playing to impress. That is why we have fans in the stadium. Otherwise wangekuwa wanangoja nyumbani wangoje points. Ama unaonaje, Eugene?
Lakini hata kama kuna fans, unajua hao fans hata watakuwa utawa entertain, lakini at the end of the day lazima utafute hizo 3 points. Hiyo ndio inamatter.
3 points, yes, lakini what is the means ya kutafuta hii 3 points? Lazima ukuwe na game plan. Lazima ukuwe na nini, because tukisema tunataka tucheze, as Kenyans used to call it kitambo, one tisa, ile jagola kipata inapigwa, imepururwa huko mbele, unacheki? Na sasa ni watu waende wapambanie huko mbele. Lazima tukuwe na structure, tujue tukianza hapa tunachezaje, what is our build up play, tunacheza na formation gani, tunatumia hii diamond to connect na nini yetu ama, unaona? Lazima tukuwe na link up play. Huu unaonaje?
Kila coach ako na system, style of play yake. Tukianzia Pep ni hiyo tikitaka, hiyo nini, useme Klopp hiyo high line, alafu ana push. Alafu team kama Brighton, unaona vile anasumbua this season. This season Hawana goal scorer, lakini wako solid in that wanaweza sumbua hata teams kubwa. So nikikuja kwa Tuchel na Conte, hizo ndo style zao. Kama Tuchel anacheza na defenders wa saba, but wingbacks wanaenda mbele kila saa. Yeah.
Kulikuwa na hii ka rivalry kidogo before bao ya Kane, kama mnaweza kumbuka vizuri. Ilikuwa ni set piece corner. Ya kwanza ilipigwa, then nani alivutwanishwa nywele, anaitwa Cucurella.
Cucurella.
Maoni yako ni gani hapo, Festus? Juu alienda pale Anthony Taylor, kwanza nasikia hapendi Chelsea, anakonga is so against Chelsea.
Mbaya.
Alienda paka kuangalia VAR, lakini hakuweza kupata makosa according to yeye. Maoni yako ni gani kuhusu hiyo? Do you think it should have been disbanded as a goal ama it should have stood?
VAR imekuwa na issues hata kutoka last season. Mimi kama fan wa Arsenal.
Nasema wewe kama fan wa Arsenal.
Mimi kama fan wa Arsenal.
Najua wewe ndio VAR imekuumiza sana last season.
Tumeumia.
Unaona? But kama ukiona hiyo game yenye alikuwa kwa VAR ni Mike Dean. Sisi wote tunajua historia ya Mike Dean. Unaona? Like how comes that huu ni refa mwenye si ati vitu zake zinajulikana vile amekuwa akiofficiate. So nashanganiaje tena mtu kama huyu tena ndo alipelekwa tena kwa VAR ku officiate VAR.
Kidogo tu nikukatize. Yes, Mike Dean anaweza kuwa yeye ndiye alikuwa kwa VAR, yeye ndio assistant huko kwa ofisi. But Anthony Taylor as the man, the center man on the field, ndio maana akienda amepiga ile firimbi yake, ameipuliza, amepoint, anaenda pale, ni yeye kutumia his conscience, his own mind, his own decisions, ni yeye kuangalia according to kitu anaona. Do you think mbona, why do you think hakuona foul hapo?
Nimefeel hadi kuna petition ya Chelsea wataki officiate.
Kuna petition wamefile. Mbona una feel why, mbona ni aje huyo Anthony Taylor kuona hiyo makosa kwa hiyo? Do you think it was right kuvurutwa nywele kwa box ya Cucurella? Because I feel like if he was not fouled, he would have had a chance to defend hiyo kichwa yenye nani alipiga.
Oh, by the way, kuna tweet niliona ya kuna basketball player anaitwa Josh Hart alisema, ukitaka Premier League vizuri, ukigonga na hedi utapatiwa red, lakini ukivuruta na nywele.
Ukivurutana nywele. Because niliona Premier League wenyewe walisema they will not take action against huyo player alivurutana nywele. Unaona? So Chelsea are complaining, wanaona ni kama Tottenham walibebwa juu ya hiyo, yani ni kama walitafutiwa bao.
Unajua the biggest problem with the EPL ni officiating.
Kweli.
Hata ukiangalia the major international tournaments kama World Cup, even the last World Cup, hakukuwa na refa yote kutoka EPL. Even I don't think if, kama this time hata Qatar, I don't think, because the VAR imekuwa na issues with the officiating also, unaona. So kwa marefa wa EPL, they still have a long way to go in terms of officiating.
Long way to go. Is it that they are inexperienced ama ni they are just lackadaisical in the job they are doing?
Wako too down.
So ukauliza swali, maybe unaona vile wachezaji kuwa na post match analysis, macoach, do you feel referees pia wanafaa kuwa na yao? Anakuja na ana highlight kwa nini alimake certain decisions, mbona alifanya hii na hii.
Definitely. Kweli,
Una feel inaweza change game?
Inaweza juu tujue perspective ya huo referee venye alikuwa anafikiria akifanya hiyo kitu.
Okay. Kuna hii team ulikuwa umeongelea, kijana pale anaitwa Haaland. Tunaweza sema ni a good signing for Man City, but personally, in my opinion, I feel it is too far-fetched. Unaona? I feel it is, I don't know, I feel like Haaland bado ana ile capability ya kuhold ile pressure ya Premier League ina bring, because Premier League itself is so much different na Bundesliga.
Kweli.
It is the most competitive league I'd say in the world, sindio? Bundesliga hakuna pressure vile. In Premier League we have top quality players, we have top quality midfielders, defenders, goalkeepers. So everyone must be a top, you must be at your best, sindio? You might be a good goal scorer, but then you can't perform in all. Sasa unaona we have players like kama kina nani, we have, tulikuwa na kama kina anaitwaje huyu mchezaji Oscar, alikuwa Chelsea. Alikuwa na some season moja mbili pale kidogo ilikataa kuclick. Haimaanishi hana quality, lakini ile capability ya kuhandle pressure hawana.
Kama Willian pia.
Kama Willian, a very good technical player, Lakini ile capability ya kuhandle ile pressure Premier League inakuja nayo, unapata mchezaji anaanza kudeteriorate. Hapo Man City walicheza na Bournemouth, waliwapiga 4-0. Maoni yako ni aje kuhusu hiyo game?
Kwanza unajua kwa FPL Haaland alikuwa the most captained with more than 3 million managers.
The most captained because everyone anticipated Haaland is going to give good
Bana. Kufunga.
Unaona, unajua because ukaangalia vile Man City wakipata na timu ndogo wao inyorosha sana, but Haaland coming to EPL, already alikuwa anajua intensity yenye iko pale EPL, unaona?
results. Wananyeshea kweli kweli. Iko pale tu.
Na pia zile matimu za EPL pia huwa zilalishi, wataenda wafanye analysis yako, hata unajuanga ukishashika ball huo vile utafanya.
Akienda zoezi ana train akijua, ah, leo ni nani niko na yeye.
Unaona? Unaona, so like the opponent team wakikuja, wanajua already huu ni ule mjamaa tulishapatiwa analysis yake, so jamaa anakuanga hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi, but we can't judge him kulingana na hiyo game moja.
This is his style of play, hii ndio gameplay yake, hivi ndio yeye.
Bado kuna like another 36 36 games, but hata kama ni pressure, sasa ukaanza kupatana na zile top 10 teams zenye mnaanza sasa kukimbizana, unaona?
36 games to come. Kweli.
So like I think bado tumpatie time tuone vile.
Do you feel as a player he would perform against the top six teams in Premier League?
The top six teams?
Yeah. The likes of apatane na Chelsea, apatane na Manchester, apatane na Tottenham pale, apatane na Arsenal timu yako.
Definitely yes. Kule Unajua kule I think atakuwa na hard time.
Eh? Juu unajua pale sana anaenda kupatana na top defenders.
Unajua
Atapatana na kina Thiago pale, atapatana na William Saliba pale. Unaona? Atapatana na Maguire pale, a top defender. Yeah?
Kule atakuwa na hard time ni zile team zenye zi sit back, unaona? Hapo ndo kule atakuwa na hard time, but akipatana na hizi matimu kama top 6, every team is trying to attack, unaona?
Kweli.
Okay.
Hapo anaweza pata bao moja ama mbili ama hata pia hat-trick, lakini akapata zile team zenye zinaekanga basi basi basi, itakuwa ngumu.
Eugene, una maoni yako?
Okay, tunaongelea Haaland sana, lakini hey, tunasahau kuna kijana hapo aitwa Kevin De Bruyne.
Before tumalizie Haaland, because the reason unasikia nimeongelea Haaland sana, he was so much highlighted during the transfer window. Unaona? Teams made signings, teams ilibuy watu. Do you feel Haaland analeta ile positive energy kwa team kama vile tunaweza sema Jesus ameleta kwa Arsenal? Because utapata Jesus ata attack, akilose hiyo ball atakuwa wa kwanza kushut, si ndio? Same to bado ukiangalia kama niangalie kama N'Golo Kante kwa Chelsea, najua wacheze the same position, but work rate na ile input mtu analeta kwa team ni same, because akilose ball atakuwa wa kwanza kushut, ata backtrack, atakuja defend, bado atakuwa kwa build up play na kila kitu. Haaland yeye naye ako tu, unaona
Yeah, lakini sio venye umesema Kante, umesema watu wengine, kila mtu ako na role yake kwa timu, sahau.
kweli.
Sa Kante atakuwa nini? Atakuwa na work rate mzuri game mzima, lakini atafunga, anaweza kosa kufunga. Sasa in the same na apply na Haaland. Haaland anaweza kosa, anaweza kuwa invincible, ataonekana game mzima, lakini hiyo chance moja atapata.
But do you feel like, unaona inatutisha kwa ile point Festus alikuwa amesema, we attack as a team, we defend as a team, si ndio? Where we feel like tunaacha mtu ghost worker mmoja pale mbele, inanikumbusha zile enzi za alikuwa anaitwa Dimitar Berbatov. Unaona, alikuwa na the same style of play, but he was much more lethal ndani ya hiyo attacking third compared to Haaland.
Compared to Haaland.
Compared to Haaland, I feel like Dimitar Berbatov was extremely lethal
Haaland lakini su time pia kidogo, sasa yako 21 22 hivi. Dimitar alipatia experience yako world class player.
in his prime, in his prime.
Bado hajafika prime Haaland. Na akifika maybe atakuwa hiyo level. Without injuries.
Okay. So tukimaliza hiyo point ya Man City, najua Man City is a very top quality team. It's one of the best teams actually sahi in the world. They're so competitive, wana deliver na kila kitu, they are playing as a unit. Tukiangalia the next fixture, wako na Newcastle, a team wenye pia iko ina build. Unaona? The Newcastle ya sahi is not the same Newcastle ile ilikuwa 2, 3, 4 years ago. Unaona?
Facts.
Where they were battling for relegation. Nasikia when a team is battling for relegation ni noma. So maoni yako inaweza kuwa ni gani, Eugene?
Newcastle sahii inaweza kuwa top team because of the wali shake alinunua hiyo team.
Yeah, they've done some, yeah, they walipata some shake. Aliweza kubuy team. Is actually the richest club owner we have in Premier League right now.
Yes. Yeah.
By far.
By far.
By far. And by far, I mean the figures pale tunaongelea si double figure, si triple, ni hii Wanasemanga double, triple, kuna quadruple, alafu ya tano wanasemanga ni aje?
Quadruple. Hiyo.
Hizo sasa hizo, yani unaona tukiangalia the signings, like the is willing to invest.
Hiyo.
Na tukiangalia the players analeta ni also young players, players wana grow pamoja, wana train pamoja, kuna ile unit wana build, kuna bond wanaunganisha as a team. Ukiangalia hata style of play yao, link up play from defensive third tukienda paka attacking third, ni system ina flow, unaona it is some beautiful football.
Pia juu ya coach huo Eddie Howe pia ni master.
Unaona? Eddie Howe pia ni is a good coach tactically, ni kila kitu, insight ako nayo, vision ako nayo for the team na kila kitu. Maoni yako kuhusu hiyo game, what do you expect?
Lakini bro, hata kama wana build, bado hii ni Man City. Man City, okay, mi kwangu na feeling the most consistent players tukianzia ni Cancelo. Cancelo akiamua show up, ni kubaya, hakuna vile mnaweza piga hiyo team.
Ata show up. Ni kweli?
KDB, Gundogan, bado tu hao ni world class top quality players.
That is very true, but I beg to differ kidogo. You know you can be world class but you are prone to injury. Mtu kama Cancelo last season alikuwa na injury game ngapi? There's a time he was missing for some weeks, unaona? Na sasa unaona kama as a team kama hiyo Man City na hiyo consistency wanakuanga nayo, tunajua tukianza pale na Cancelo amesimama maybe na Stones ama amesimama na Laporte, unaona kuna ile gameplay tunangoja, tunajua tukibuild up from hapa, najua nikipata hii ball kutoka kwa Ederson, najua Walker amemake run fulani pale, najua Gundogan ako position gani kama ameanza, ama De Bruyne ako wapi and what he expects of me, unaona? So unaona kama yeye as a top quality player akiweza kupata kama injury, unajua he's good attacking wise, he's also good defensive wise, ako na insight na kila kitu, but injuries hummaliza sana, na nafeel kama itakuja kumwaste, atakuja kukua kama this player anaitwa nani?
Mendy ama nani?
No, wacha hata Mendy. Mendy is also good, but
Mendy alienda na allegations zingine.
Allegations zingine, unaona, you can be a good player but injury inakuja na kumaliza, unaona?
Yeah, but sasa kwa team sasa unasahau Man City ni top in that wamesign Gomez, sijui Sergio Gomez, Sergio Gomez, eh.
Sergio Gomez from Anderlecht.
Pep anajuanga signing zake.
Na final actually on that year signing, before uende, sorry kwa kukatiza, umerealize Man City and ama niseme Pep, nikiangalia history yake all the way from Bayern, Barcelona na hata mpaka sahii Man City, ni coach apendangi kununua wachezaji kutoka another league.
Nje. Facts.
Unajua anapenda wachezaji, akichukua mchezaji anachukua from the league so that mchezaji already asha monitor, ashajua vile ligi iko, ashajua kuhandle pressure na kila kitu.
Kweli.
So personally, kama vile unasema hiyo amechukua kijana from under, it's a something new na ni kitu naweza taka kuona vile ataweza kumtumia.
Yeah.
Unajua the good thing with Man City is that already board ya Man City na backup Guardiola.
Treni.
Utaisikia ati Guardiola ameitisha player akaambiwa sijui nini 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 nini,
Hawezi patikana. Oh,
Hapana.
unaona?
mteja na
Guardiola pia anakuanga strict, nikitaka huu player huyo ndo nataka, mi sitaki mtu mwingine, msiniletee namba 2 ama namba 3, mimi nataka nataka huyo, unaona?
Ni ule huyo tu the number one target
So hiyo ndio kile inasaidia Man City, because also Man City ukiangalia their backup players, they're also quality players, unaona?
in terms of squad depth pia wako na
Tuseme mtu kama Cancelo akapata injury, when the backup akiingia uta feel the absence, unaona?
Hauta feel, yeah, kweli.
So ndio kile inasaidia Man City. Also this time pia ilikuwa lazima ujipange fit cause substitutes ni tano, unaona?
Ni tano.
So like hizi substitutes tano zinaweza change game sana.
Una feel ni kama hiyo ndio inaumiza mateams mingi in Premier League. Hiyo niko na this is my first 11 out of squad yangu ya watu 18 ama the squad ya entire squad ya watu 25. Hii squad ya watu 18 nimemention for hii game tunacheza against team A, na tuseme team A inacheza na team B, niko nao first 11 wangu, lakini mmoja wao wawili wakipata injury ama mmoja amepata card, kama unaona sahii ni GAMEWEEK 2 na already tuko na red card kama mbili, unaona, unaangalia sasa, huu ni mchezaji wangu hapa, this is my defensive midfielder amepata hii kadi.
Really.
Nikiangalia bench yangu nashindwa sasa, hai, what do I do? Inabidi niue wing moja, nivunje wing moja nicheze na ingine, ama nirudishe tena ni change gameplay, unaona? So na feel kama hiyo Man City in terms of squad depth, ukiangalia hata Chelsea pia they are also fine. Ni coach akiangalia squad, najua nikitoa Festo nachukua Maisha hapo, anaitwa Twister, kijana Twister by the way. Kwa wale wako wanajua kijana wangu hapa pia anaitwa Twister. So naweza sema nimetoa Festus kwa game, nikileta Eugene hapo najua ata hold capability yake bado itakuwa ni same na ile energy nani ametoka, so siwezi feel hiyo Unaona?
Kweli.
In terms of coaches, do you think ni hao wako na say in terms of who they want, ama ni scouts kutafuta watu, ama ni board wale wanatoa hiyo do?
Okay, mi na feel okay venye nimewatch All or Nothing ya Arsenal, kuna technical director, huyu ni Edu. Edu yeye ndo kusema mwenye analeta, lakini pia wana work hand in hand na Arteta. So ndo wanajua players kama wanaenda wapi, wanaenda wapi, na wanajua players wenye wanataka. Juu lazima fit in na system ya coach.
System. Okay. In terms of hiyo, kama vile umeongelea in terms of kupata maplayers na kila kitu, of which tutaongelea later in the show, kuna hii mambo ya Chelsea nataka muanze kuifikiria na kuhijack transfers. Nataka tuifikirie, tutaongelea huko mbele, si ndio? Meanwhile, kulikuwa na hii game ya Liverpool na Crystal Palace, a very contested match kama mliona. Ilikuwa ni something Liverpool they did not expect. They didn't think Crystal Palace wanaweza kuja wakuwe ngumu hivyo. Unaona? Ukiangalia the first 25-30 minutes they were shook. Kidogo walitetemeshwa pale. Mpaka Crystal Palace wakapata kabao, ikakuwa sasa wamechanganyikiwa. Unakumbuka? Wakakuwa ni sasa kuna disunity pale, wako na frustrations nini nini, makadi, yani Wanapaka mahedi pale.
Wanapiga hadi mahedi.
Unaonaje Festus?
For me, we have to give credit to Vieira. Vieira ametoa Crystal Palace mbali mbali sana.
Hats off to him, kweli.
Alafu Vieira already Unaona, eh.
An Arsenal legend.
Fuck.
Alafu Vieira already asha win the hearts of the players and also the fans.
The fans.
Unaona?
Hata board.
But mimi kama mwenye niko FPL, kwanza nilicaptain Salah. Wa.
Tunasema moment of silence kwa wale watu wote wali captain Salah.
Hata tusiongee. Alafu situation ka hizi ndo mtaonanga yenyewe Mane alikuwa from Africa.
True.
Unaona?
Ndio presence yake inakuwa in absence yake inakuwa felt.
Unaona? Because uko na squad ya Crystal Palace wako na mablacks wengi, they are too physical, unaona? Na ingepata magame kama hizo za Liverpool na iko na Mane, Mane with the physicality yake angesaidia sana team, unaona?
And energetic. True. Because ukiangalia it used to take maybe 2-3 defenders kukuja kujaribu kuhold Mane ndio asiweze kupata progress play, na hiyo inapata the times ile Firmino alikuwa anacheza sana sana, unapata Firmino ako left alone pale kwa box, and the trickiness ya Mane utapata maybe ame release ball, maybe hapo unapata support. Robertson alikuwa ni beki wa kupanda na kushuka, hii wing yake amekuja, Robertson amepatiwa, ameleta kitu, unapata pale Firmino amepata bao. Una feel ni kama Firmino used to, I mean, Mane used to make Liverpool shine.
Mane.
As much as bado hakuwa na the top goal scorer juu Salah ako pale anapiga mabao nini nini, but was very influential in the team ya Liverpool.
Tukianza tu na mbele kudefend, Klopp anachezanga na juu ya Van Dijk, anacheza mbele hiyo line hata.
Mbele ya hiyo line.
Na ni juu ya kuna Mane, kuna Salah, hiyo high press.
Na Mane, kuna Salah.
Wanaanza tu kupress kutoka huko mbele ndo.
Midfield yao pia wako na Fabinho pale, engine.
Fabinho. Trent bado inampatia hadi allow kujua hadi nikiona last game niliona Trent alicheza hadi ka striker.
Trent yuko. True.
Juu walikuwa wanatafuta bao. Yeah, so hiyo line yao ilikuwa inasaidia sana. Mane ilikuwa inawasaidia juu walikuwa na high press na hizo vitu zote.
Tutaongelea Mane, lakini itakuwa ni so unfair kosa kuongelea Wilfried Zaha. That man is a menace to defenders in the Premier League.
Kweli.
A menace. Huyo ni kijana kwanza Arsenal amehangaisha Arsenal sana.
Sana sana.
That man, the past seasons amehangaisha Arsenal. The likes of, naweza kumbuka defenders kama kina Shkodran Mustafi, pata pale Callum Chambers,
David Luiz.
Pa Mertesacker.
David Luiz pale, Pa Mertesacker, captain wa Arsenal. Wamepitia, I know they have stories to tell. Tukaweza kuwa invite kwa show siku moja hapa. Wanaweza tupatia maoni yao kuliko yani kuhusiana na zile vitu wamepitia na Zaha.
Kweli.
Generally Crystal Palace is a good team. It's also a team to watch. Na nimeona they've been improving for the past 2-3 seasons. Ni team ina improve in terms of quality, in terms of gameplay, mentality wise pia. The players are strong mentality wise. Juu ukiangalia games, game approach yao, vile wana approach games siku hizi is far much different na vile walikuwa wana approach kitambo. Sahi waki approach game, they're not going for a draw ama sijui let's go and hold them. They are coming to win. They want to fight to win. They will fight for the balls, they'll fight for the aerial balls, the tackles ni nini, wataduel na wewe. Unaona, the second balls watakuwa hapo. They will not give you an easy time. Do you feel like that is a good thing Vieira anafanya kwa hiyo team yenye coaches wanafaa ku embrace ama ku steal from huko?
To me it's a good thing because ukapata average teams in the EPL wakipatana na team kubwa, Wao hukaa nyuma.
Wanakaa nyuma, wamekuja kudefend.
Unaona? Because tunajua since we can't No.
We can't score, let us not be scored.
We can't compete attacking with this big team, unaona? But Crystal Palace wamekuja na ile mentality that we can go into this match, we can compete, hata kama this is a big team, hata kama tuko away, the best that we can do, tunaweza pata draw, unaona?
We can fight. We are also a big
Hebu angalia hii big team wakikujanga kwa saa zile Crystal Palace wako home, hata mkitoa win hapo ni win yenye mmetafuta for a whole 90 minutes.
It's a very tough field to play.
Ngumu mbaya.
Do you feel like wana embrace ile notion you sema the best way to defend is to attack? They are always running, they are always attacking, they are always on the ball.
Yeah, true.
Okay, so hiyo pia ni kitu poa. Then kijana wangu hapa Eugene, nataka tuongelee hii timu yako kidogo.
Inakuwaje? Hey.
Naona leo umetuandikia kuna mtu umeumiza kwa estate.
Hadi
Hiyo umeandika jezi haijakauka ama ni nini? Nataka tuongelee Arsenali na Leicester. Ah, Arsenali. This is a team that I'd say personally, from a host perspective, this is a team in a build. This is a team in, niseme in rebuilding. Unajua kizungu si chetu. Hii ni team ina build.
Inafufuka.
Inafufuka. Last season Arsenal was ikianza, nikikumbuka the first three games wali lose against Brentford 2-0, wakapatana na Man City,
Tano tena.
wakapatana na Chelsea.
Hey.
So unapata in a span of three games walikuwa wameconcede 9 goals na hawajafunga bao hata moja. Mentality wise, ndio Arteta aweze kuwatoa from hapo waweze kushinda the next 5 6 games in a row zikifuata. What can you say about the players' mentality?
Arteta alibadilisha sana the players' mentality. Unaona, ukiangalia the all or nothing behind the scenes, this is not only a coach, even during before waingie kwa grao kucheza mechi, when they gather up in the dressing room, like he will come up with a story, a one or two, like, this is my motivation story, like this story one, story two. What you have to go and do is go out there and play and play to your best. Unajua, apart from being tactical, but as a manager and as a coach, where do you go extra mile To motivate the players, unaona?
Extra. Is that where you can say Arteta is, we can say, a father figure to the team? He's like a young Wenger ama?
Nasema hivyo, na pia alikuwa ana invoke, kulikuwa na discipline ile hata ufanye tu nini unatoka kama alikuwa Guts ya kutoa Auba.
He's very strong on discipline, eh?
Auba ndo alikuwa anatubeba the past two seasons tukiwa mbaya, but yeye aliona hadi ako na file, sema huu Auba anafika late, anafika nini, atoke tu aende, tutatafuta mtu better.
In terms of discipline wise. Do you feel like Arsenal is in its best forms kama sahi vile in terms of playing? Do you feel iko in its best forms since enzi za Arsene Wenger?
Unajua, the greatest test yenye inakuja for Arsenal, it's zile team zenye zina compete nazo for the top four.
For the top four.
Hapo ndo kule tunaweza sema sasa tukipatana na hizi team,
The likes of kuna Tottenham, kuna Man City, kuna Liverpool.
Man City.
Tukipatana na hizi team ndo tunaweza Tunaweza jiweigh, unaona, tuone kama if you are fit ku compete for this top four.
Ndo unaweza jigauge.
For right now, for the first five fixtures, to me it's a good run for Arsenal. I think it's been a long time since Arsenal tuko na a good run of fixtures, because si tunafunguliwanga tu na zile matimu.
No wonder naona leo you're all smiles hapa kwa studio, eh?
No.
Juu nikiangalia hata the next fixture wanacheza na Bournemouth. Hii ni team imepigwa na Man City juzi 4, the last game week. What can you expect?
Ayo tuna mada.
Wanasema ni kumada.
Gabriel.
Jesus triple captain, yeah.
Gabriel, Bao tatu, Martinelli bao nne, Odegaard bao saba.
Jesus triple captain. As much as hizo ni point four. I hope viewers wana note hizo vitu, you switch teams na nini nini. Kuna mahali na feel bado hawagel vizuri, na hii bado ni defense wise.
Defense.
Unaona, we can say Arsenal is good attacking wise, midfield pia wana build, lakini defense bado wako disjointed, unapata, because it is so easy for Arsenal to concede a goal than scoring.
Lakini na feel ni juu ya injuries. Ukifikiria unaona Tierney, our main fullbacks especially, Tierney na Tomiyasu walikuwa wameumia, ikafanya Ben White aingie right back, na ni unnatural position.
But unaona hata ikiwa ni hiyo unnatural position, he's been holding it quite well. Input yake hapo fullback is quite okay. Unaona Cedric mwenye bado alikuwa anashikilia hiyo position, he has been doing quite well. Huko pande ya Tierney, Yes, he's a good center back, I mean left back, but the inclusion of Zinchenko in the team, siwezi sema we miss Tierney sana.
But Na pia Saliba ni kijana mdogo.
Kijana mdogo na experience ya mzee.
Lazima build hiyo chemistry pia, na Knonadi on goal last game yalijifunga. Ni juu communication.
Okay, niliona hiyo own goal, na personally I feel like hiyo own goal, it wasn't intended. Nani alikuwa ametoka kwa line? Anaitwa aje goalkeeper?
Ramsdale.
Ramsdale, yeah.
Ramsdale. He was already ashatoka, so ile ball vile ilipata kichwa ya nani akijaribu kuhead ndio Jagola ashike, already alikuwa ashatoka kwa line. Na ile speed ball ilikuwa imekuja nayo ndio huyu jamaa aweze kunini, ilipata imem.
Communication.
So communication in terms of Ramsdale, as much as he's very vocal, mi huona kwa games na feel communication yake na defense bado kidogo iko juu.
Imempita.
Ukiangalia bado tunajaribu kuset offside traps, na bado unaona tunajaribu pia hiyo high line na inatu cost, juu unapata tukipata wachezaji wana mbio, the likes of, ukiangalia Crystal Palace pia walitusumbua, Zaha, ukipata Zaha pale unaona wakipata wachezaji wanakimbia kimbia, ukipata Trent ana mbio, Robertson, inapata tunaanza kurudi kufuata ball, unaona tunaanza kubacktrack, na hiyo tunakuwa na ile, niseme aje, do I call it, is tension the right word to use?
Kina Zaha. Eze.
Yani ball ikishapigwa nyuma ya madefender already tuna tense. So unaona with this tension kuna ile possibility ya kumake a lot of mistakes, unaona. Sasa na nimerudi kudefend, lakini kitu nafikiria ni tusifungwe, tusifungwe.
Kweli.
What do I do? Nipate hii ball ama nipate mguu ya mtu ama nimvurute, ni tackle, ni slide, yani unaona.
Ni tackle nini.
Alafu atu communicate, naona hiyo defense hawa communicate. I don't know ni nini tunaweza fanya hapo link up play, because
I mean ni time, 'cause ability wise, Saliba ni proper defender, ni mkubwa, kuna pace same as Gabriel.
ability wise is
Ability wise wako sawa, ni tu communicate, kukaa pamoja, team bonding, nini nini itafanya wacheze yao pamoja.
Team bonding.
Alafu wao ndo kama ndo main center backs wabaki peke yao, iko hiyo pairing juu Ben White na Gabriel ilikuwanga walikuwa wamefika time walikuwa solid, hakuwa wanapitika.
Juu naona sahii sasa kama injury, kama Tierney is back in full training, Tomiyasu is back in full training. Unafikiri once they are okay, kama was it jana ama juzi nimeona under 21 walicheza, niliona Fabio Vieira is also fit, amerudi amecheza, alicheza good 45 minutes.
Fabio amerudi, yeah.
Naona pale anatoa ma silk passes, is a good boy, ako na vision, insight yake pia iko juu. Niliona Smith Rowe pia amepona, amerudi game. Bado kuna kijana wetu pale tulipata signing anaitwa Marquinhos pale anapiga shughuli. He has been doing well. So far he has like 3 goals huko under 21
Yeah.
Under 21.
akicheza. Do you feel like hii ni threat kwa mtu kama Pepe mwenye sahii naona Nice wanamtaka?
Pepe, yeah. Itabidi tu azoee the fact that sahii atakuwa first team, because hiyo position imechukuliwa na Bukayo Saka.
Okay.
So ni either yeye kutaka kwa nini club rotation, akuwe hapo kurotate, ama atafute tu mali atacheza first team football.
Tukiangalia Arsenal last season, tukiangalia the last 5-6 games, well, it was evident Saka was very worn out. Unaona? Like alikuwa so burdened na kila kitu kwa team, like yeye ndio build play, we needed him to score goals, we needed him to take set pieces na kila kitu. Sasa tuko na Fabio Vieira amekam, tuko na Smith Rowe, bado kuna Martinelli. These are people who can play in same same, kuna Odegaard. What do you feel Arteta should do with these players? Ni nani ataanzishwa, ni nani atacheza, nani ana link up play mzuri, nani is good technical wise, ability wise na kila kitu? Who do you feel is right for these positions?
Oh, mimi naweza sema the most important thing for a team is kuleta competition.
True.
Once a player akifeel ako comfort na position yake, hapo ndo kule anaenda kurelax.
Anza kurelax.
But ukasema mtu kama Bukayo Saka akiingia grao akijua when he mess up there's someone that anaweza chukua hiyo position na atacheza vizuri.
Anza mreplace na acheze vizuri.
Angalia situation kama ya Aubameyang. Aubameyang alitoka team, unaona, but vile Gabriel Martinelli alipata hiyo chance, ulikuwa unaona huu mtoto anacheza with all his heart, unaona.
Ame step up. Inafanya paka mafans hawamiss Aubameyang.
Unaona, eh. The most important thing is the competition in the squad. Manager afai kuacha any player afeel at his comfort zone, na I think hapo ndo kule pia Aubameyang ndo alikuwa anaelekea kufika. So for me it's a good thing that also in our side in terms of depth of squad and in terms of quality. So when you get your chance in the first 11, hakuna cha kurelax. For Pepe he has to fight arudi at least hata afike, hata kama anaweza ingia dakika 70, because games ziko mingi. Maybe tuone vile atacheza huko Europa League, Carling ikianza ama FA, hapo ndo kule tutamwangalia.
FA.
But for now, for EPL, hakuna vile anaweza break in into the First 11 of EPL.
Into the squad. Maybe 2 seconds each tuguzie reaction Gabriel Jesus, signing yenyu ya Gabriel, mnaona aje?
Juu bado Subs ni tano bado, usisahau.
Tugusie tu.
Na lazima venye ulisema, hiyo first team inakuanga imewekwa, lakini pia kuna games 38, plus kuna Europa, plus kuna Carling, kuna FA, kuna hizo zote.
Kuna Carling, kuna FA.
Lazima tuwacheze, lazima kuna players.
Na bado unaona kuna, do you feel like hii World Cup kukua in November inapatia players pressure? Like maybe player anataka kushow off ndio aweze kuonekana na coach wake, inafanya sasa achezi kama achezi na team, like I want to do this for me ndio niweze kupata selection. Do you feel like hiyo World Cup kuwekwa hapo inapatia wachezaji pressure throughout the all leagues? Kuna hiyo Premier League, kuna wale wa Bundesliga, La Liga. Do you feel hiyo kuwekwa ya World Cup, because watakuwa tu na break, like they'll just break from these leagues waende World Cup yao, World Cup itaisha, ubibi watakuwa na week break or something na warudi kuendelea na ligi. Do you feel like hii inapatia coaches pressure because unashindwa, this is my best player, nataka nimcheze, nataka nimchezeshe, nataka he performs for me? Kuna ule coach wake wa international anakuonyesha, kijana wangu huyu asipate injury, namtegemea. Do you feel hii kuleta World Cup hii November inakuja kuleta hiyo
Conflict kidogo.
conflict between the leagues na managers?
Juu kila mtu anaweza taka kurepresent country yake na everyone anataka kucheza, kujiprove venye umesema. Na pia inapatia coaches stress wa clubs juu itafosiwa either wasign maplayers wako World Cup kama wa Italy, ama wajaribu tu wasimchokese, wamchezeshe kama 60 minutes ama 50 ama kitu kama hiyo.
Kama wa Italy, Because unaona naongelea hii in terms of naangalia a squad kama England. Many England players wako in their first teams Premier League, unaona, na wako na squad depth yao is very huge. Unaona, ukiangalia mtu kama Henderson, captain Liverpool, sindio? A very good midfielder, anaweza cheza, is a very good defensive midfielder. Nikiangalia England, hiyo position yake unapata saa zingine Southgate anashindwa ataanzisha nani.
Kuna Rice hapo.
Declan Rice ako hapa anapiga shughuli, Calvin Phillips ako hapa anapiga shughuli, yani anashindwa nianzishe nani.
Calvin Phillips.
Unajua mimi kile naweza sema, since every player anatafuta nini ya kucheza for a position in the World Cup, and hakuna player mwenye atakaye kucheza World Cup.
World Cup. Kweli. That is the highlight of every player.
Everyone dreams of playing. Everyone dreams of playing and winning the World Cup. So right now, if you're a striker, you have to score goals ndo uonyeshe ule international manager that when it comes to the matches, I can score goals.
I can do it. I can deliver.
When it comes to the keeper, you have to show that you can keep a clean sheet, that you can make saves, unaona? Hiyo ndio kile inafanya uchaguliwe.
Kweli.
If you're a defender, you have to show that you can defend. For every position that iko kwa kiwanja, lazima uonyeshe that I can do this to the best.
Okay.
Yeah.
Maybe sasa tukiongelea the transfers zenye tunakaribia the close ya transfer window, si ndio? Naona Chelsea wanakimbiza striker wenyu pale, former striker Auba. Na Chelsea wako na hii nini ya kuhijack sana. I don't know ni hawananga scouts ama ni nini, because nasikia tu Tottenham wanatafuta nani so and so, Chelsea nao
Hijack FC.
Ndio ameingia.
nao.
Unajua sahii Wenger angekuwa Arsenali, Chelsea angekuwa amechukua maplayer wengi sana.
Kabisa.
Mbaya.
Because Wenger alikuwa na sport, timu ingine inachukua.
Wale sijui tuwaite materrorist, they are good in hijacking sana. Wamehijack wachezaji wengi. Mudhui, unasema aje?
Mbaya. Wakichukua Auba, mi bado tu
Do you feel is someone they need? Because I don't get vile they waliuza nani, Timo Werner. Wameuza Timo Werner, wamepeleka Lukaku, alienda loan.
na Lukaku.
Wamepeleka Lukaku loan and then they bring Sterling. Juzi nimekuwa kwa local pale, mara nilikuwa naona game, naona Sterling anaitwa Stella. Sasa sikuelewa. Then wanachezesha Stella hapo as the target man. Kuchezesha Stella kama target man, kwanza ni mshort. Unaona? Ukiangalia the first game walikuwa wanacheza na nini? Walikuwa wanacheza na hii timu gani?
Alicheza na
Ilikuwa ni Aston Ilikuwa ni Everton.
Everton.
Ilikuwa ni Everton.
Uliona vile alikuwa amelemewa pale na nani? This Abdoulaye Doucouré. Alikuwa amelemewa paka na anguki. Yani he's so feeble.
Hadi anafinywa.
Do you feel hiyo signing yao ilikuwa ni sawa?
For now Sterling anashikilia tu, that's not his position, but ameonyesha ile capability that if mkileta forward mwenye anafaa kucheza that position na tuna link up na yeye, Anaweza nini, anaweza perform vizuri sana.
Inafanya nikuulize swali before tu watu waendelee.
Yeah.
Unasema ako hapo kushikilia, mbona ashikilie in a position where Kai Havertz anaweza cheza? Na Kai Havertz ako kwa the same team.
Lakini pia Havertz
Naona Kai Havertz anasimama huku kando. Si anaanza kama flank?
Lakini hiyo si position yake pia, usahau.
So in short, Chelsea wanachukua wachezaji wanawachezesha kwa position si zao.
Okay, mimi kenye naweza sema na mi na hiyo nini, hiyo system yao kuweka number 9 na wanafeel wamejaribu ikafail, wamejaribu na Morata, wamejaribu Costa.
Fail. Wamejaribu na Morata, wamejaribu na Higuain, wamejaribu na nani, Lukaku pale.
So nikaa imefail, so wanajaribu na Havertz, waliona Havertz at least anaweza funga.
Na unaona wanajaribu the same system with different coaches. Is it that hiyo ndo strategy yenye Chelsea inafaa icheze ama ni nini? Because ukiangalia the history of Premier League, apart from the likes of kina Aston Villa huko, sijui kina West Ham, Chelsea ina hold record ya kugeuza makoch kama nonsense.
Mbaya.
Do you feel na kila coach akikuja anakuja na the same same strategy ya play ya Chelsea? Do you feel like ni strategy yenye imewekwa na mdosi ama nini, like hivyo ndo team inafaa icheze, ama coach akikuja pale ako limited, hawezi chezesha structure yake vile anataka, ama hizi build team vile yeye anataka? Unaonaje? Because they always want to play na number 9, na hiyo ni kitu ukiangalia Man City tangu Aguero aende, mostly wamekuwa kucheza false 9. Hata walikuwa na Jesus, lakini wanacheza false 9. But Chelsea tuko tu pale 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 pale, Stella pale, nani pale, nini, Auba ndio huyo anatafuta kuje pale pale.
Ingia number 9.
Sidhani kama kuna team inaweza cheza bila position 9. Ukiangalia Man City last season hawakucheza, walicheza bila namba 9. So kwa forward walikuwa wanajaribu kurotate, unaona?
Na wakashinda ligi.
Because for Man City, Guardiola alikuwa anasema there was no one available in the market that mwenye anaona, unaona, mwenye anataka, alikuwa anataka Harry Kane, but with the price of Harry Kane akona, ai, hiyo pesa hapana.
That suited the team.
So akona acha nivumilie this season, then I'll go for the number 9 that I want. For Chelsea, namba 9 tu wataleta, atakuwa tu flop tena tu kama kawaida.
Unaona kama hiyo Man City unaona kama hiyo Man City walicheza bila number 9, na ukiangalia the goals, hata Liverpool, by the way, the average goals waliscore ni way much more because unapata everyone is open to scoring.
Pia Liverpool. Kweli.
That's what utapata Fabinho akipata chance pale nje ya 18 ni nga iende.
Anaifinya.
Unaona Henderson akipata pale iende, Trent akikuja pate pale imekaakaa hivi hivi ni iye.
Iende.
Same tuangalia Man City, Cancelo atafunga huko, Walker akipata imeng'edhia huko atafunga, Mahrez akikuja amepata iko hivi De Bruyne akipata vibaya ina
Mahrez. Inaenda.
Inaenda.
Chelsea naye tunangoja pale Lakaka akuje, Stella akuje apewe yake. Do you feel like hiyo gameplay yao inaanza kuwa limit? Because naona pale kama tuna struggle by the way sana. Niliona hiyo game ya Chelsea na Tote, as much as wanacheza poa pale attack wise, wana struggle sana kuweza kuconvert hizo goals pale kwa net, kuzibang in inakuwa tena ni
Mi nasemanga Chelsea, okay, Chelsea as a team they are good, but okay, individual players ni ngumu sana in that huwezi pata player anapata golden boot ama anapata anashinda Ballon d'Or ametoka Chelsea.
So tuseme hawana quality ama ni nini?
Pia goal scorer kama sijui ilikuwa Jorginho ama Mount, hao ndo alikuwa top scorer. Yeah, maybe as much as wafunge bao mingi, maybe wanashare goals, unapata mtu afunga bao tatu, mwingine mbili. Yeah. So maybe unaweza sema wanajaribu hiyo system yenye kila mtu anajaribu kufunga juu number 9 ameshindwa kufunga.
Kuna hii story bado nimesikia Manchester United wanataka kijana Adrien Rabiot. Maoni yako hapo ni gani? Naona Rabiot kidogo wamekataa pale.
Nimeangalia updates kwa Fabrizio, anasema Rabiot ni kama ako unlikely kuja Manchester. Because anasema akubali hiyo mshahara yake ipunguzwe.
Ipunguzwe.
So hapo for Rabiot,
Manchester walikuwa wanataka kupunguza mshahara. Hawana pesa ama ni nini?
For Rabiot it's very unlikely, but mbona pia wanatafuta Casemiro. Kulikuwa na rumors ati Casemiro alipigia simu Cristiano na Varane akamuuliza huko kunaendaje, nifike ama nisifike? Akaambiwa, "Ah, ndugu, huku wacha wacha, huku wacha wacha kabisa."
Ni noma.
Usikie nani alipata hadi injury ya ribs?
Nani?
Casemiro. Juu alicheka mbaya vile hiyo.
Bado naona kuna kijana wetu pale anaumia. He was a very good player akiwa Tottenham. Alikuwa coached with very good coaches. Personally anaitwa Dele Alli. Naona saa hii alichukuliwa, alienda amecheza Everton, lakini bado
Imekataa.
Imekataa. And he's still a very young player.
Very young. For Dele Alli, macases ka hizo zinafaa kuwa studied.
But ukaangalia ile All or Nothing ya Tottenham, Mourinho alikuwa na issue sana. Alikuwa anasema Dele Alli is very lazy at training.
Na Dele Alli.
Na hata ikikuja hata kwa game, unaona tu Dele Alli yuko tu, ye yuko tu, hata ile intensity hana. Ikasemekana ni kama ananyimwa playing time because of Mourinho. Na Unaona?
Ako na ile usuperstar. Tunaweza sema hiyo ni the same yenye kama Mbappe ako nayo sahii ama?
Situation ya Mbappe ni sijui, unajua kimfuko ako fine weka.
Mfuko ako fine. Uliona hiyo game yao juzi? Niliona walikuwa wana attack, kulikuwa na midfielder hapo, sikumbuki ilikuwa ni nani, walikuwa na run, Ilikuwa ni Walikuwa 3 against, ilikuwa ni 3 against 3.
Ilikuwa Vitinha. Vitinha.
So wamepanda, wamepanda. Messi nakumbuka alikuwa anacheza hii flank, so huu midfielder amekam na ball, Mbappe ame open space huku, alikuwa anaitisha ball, lakini ilipeanwa kwa
Kwa Messi.
Jamaa alijama, akapandisha miguu hapo na akasimama, unaona?
Alipandisha hadi mikono hadi.
Sasa Messi ameenda huko, amejaribu kunini, anatafuta msee ako open, nini nini, unaona? Walienda hapo wamelose ball. Kuna ile water break sahii, unaona kila juu huko sahii unaona ni for the temperature, watu wapatiwe cooling break, waende wapige vitu zao moja mbili pale.
For the temperatures,
Watu wako water break pale, kocha anaongea na wachezaji, Mbappe amesimama huko katikati ya line. Na feel, do you feel hiyo ni right attitude? Like, do you feel hizo powers alipewa ndio inafanya kuwe na hii kiburi ama ni nini, Eugene?
Oh, sawa. Mbappe tangu apate tu hiyo contract mpya, kila kitu, as in hadi si yako kwa board hadi.
Nasikia akona, he has a say in who the team buys, who the team sells, salary. Yani he has a right to sack a player, he has a right to sack a coach. Do you feel hiyo privilege is too much to give to someone?
Alafu pia
Considering bado hajafika his limit, like unaona his peak.
Prime yake.
Unaona hajafika his prime. I'd say we've had better players. We've had the likes of kina Ronaldinho, tumekuwa na kina Cicinho, tumekuwa na kina Cafu, tumekuwa na kina Zidane, tumekuwa na watu kina Gattuso, kina Michael Seedorf, nini, Clarence Seedorf, sorry.
Kaka.
Hawa say hawakuwahi pewa hiyo privilege kama Mbappe ako. What is it that Mbappe has? Naona siku hizi hata mtu akipata mtoto wanamuita Project Mbappe. Nataka mtoto akikula nakula karibu na mpira, nataka akiamka nalala kwa bedsheet ya green ikuwe ni kama kiwanja. I don't know what is it with Mbappe.
Unajua timu pia ikiwa na masuperstars wengi, it will never work. Like technically looking, unaweza sema PSG has the best squad, but kwa nini bado hawajabeba Champions League? For them carrying a League One, it's not a big deal. Alafu siku hizi it has been all about the money. Player ameshachenga mtu mbili tatu, stats zake. Unajua siku hizi tunaangalia stats sana, unaona? Leo ndo kile Guardiola alikuwa na dispute. Alikuwa sema we look at the stats too much, unaona? So kama mtu kama Mbappe kule ilifikia mpaka unapatiwa bonus ya 300 million just to remain in a team, Unaona?
Just for signing.
Then hata technically, naturally, even naturally, hata ikikuja kama player ingine kwa timu ataona ai,
Kuna ile disunity, huu kijana ako favored sana.
Hatutafeel kama tuko in the same level.
Is that why tunaweza sema wachezaji sahii ukiangalia kama game ya PSG, unless arudi kudefend, win ball mwenyewe, it is very rare kupata amepasiwa ball. Hiyo ndio kitu inaleta hiyo disunity ama ni nini?
Lakini pia yenyewe ni kiburi tu. Ana pia Mbappe anaangalia maybe Neymar na Messi wako on the same, wako na chemistry moja, so maybe ana feel left out kiplani. Unaona, ndio maana ana feel ako secluded. Hadi Messi akipatiwa ball, then instead yeye ana feel, kwani ni mnoma kunishinda ama ndo anapatiwa ball mimi sipewi.
Still bado on that, kuna mahali nilikuwa nimesoma like hiyo rift yao na Neymar sahii najua nilikuwa naambiwa imekuwa tena ni worse. Na si mambo ni in terms of penalty taking ama sijui nini, game wise nini nini. Nasikia he was consulting the board, alikuwa anawambia kama wanaweza uza Neymar, like he was doing that behind Neymar's back. Then Neymar amekuja kufind out, unaona? Sana nasikia ni kama inaleta rift. Alikuwa ni anasema Neymar sahii ako na mapozi mingi, Neymar bado sijui nini, anaenjoy sijui nini, unaona? Like anajiingiza sana kwa personal life ya Ya Neymar, of which tunajua Messi ananga hizo vitu.
Neymar.
So anajiingiza sana kwa personal life ya Neymar. Anasema ni kama Neymar ndio the cause why they cannot perform in Champions League, the trophy wanataka sana. So he was like anaambia board waweze kumuuza. Then Neymar amekuja amefind out. Do you feel hiyo ni is it football related ama kuna kitu tu ingine wako tu na maishu zao huko kando kando?
Hiyo sasa ni story ya dressing room.
Dressing.
Unless wafanye All or Nothing ya PSG tutajua.
Enyewe kweli.
So game week 3 fixtures, tuongelea game week 3 fixtures. Tuko na dakika moja niangalie hapa, producer kidogo ameni ehe. So tutaigusia tu mbio mbio. Tuko na fixtures hapa game week 3. Spurs watakuwa wanacheza na Wolves Saturday, game ya kwanza saa 8:30. Predictions hapo unaona aje?
Mimi ni draw.
Spurs na Wolves draw. Ehe, Festus?
A win for Spurs.
A win for Spurs.
2-0.
Then tuko na Crystal Palace pale na Aston Villa saa 11. Hapo utakuwa na goal rush. Kutakuwa na Crystal Palace, Aston Villa, Everton na Nottingham Forest, kuna Fulham na Brentford, Leicester City na Southampton. So tukianza na Crystal Palace, unaonaje?
Crystal, mi naona Aston Villa win.
Aston Villa win.
Nottingham Forest na Everton, Nottingham win.
Nottingham na Everton, unaona Nottingham win.
Fulham, Brentford, Brentford win.
Brentford win.
Leicester, Southampton, Southampton.
Festus, Crystal Palace, Aston Villa.
Crystal Palace, Aston Villa. Aston Villa wamekuwa shaky kiasi. Ile game kitu walipatana na timu gani? Wakashinda.
Nani hao?
Wakashinda, wamepatana na Everton.
Walipatana na Everton.
But si ati pia alikuwa fiti sana, but naona Crystal Palace ikishinda.
Ikishinda. Everton.
Everton na Nottingham Forest. Sahii Henderson anashine mbaya hapo sana hapo kwa post. Itakuwa ngumu sana.
Na bado wako na kijana moja pale anaitwa Walker. Kijana anafanya shughuli, he is a very good player. Na yule striker wao pia ni mbigi, naona anabulibuli watu.
Na Nico Williams.
Unajua timu inatoka huko Championship ikipanda, timu yenye imekuwa promoted on the first few fixtures, wao shine sana.
Kweli.
So naona Nottingham Forest wanaweza shinda.
Wanaweza shinda.
Fulham na Brentford. Brentford huko nyuma wanakaa shaky, but ikika mbele wako very composed. Ukaangalia wakicheza na Leicester na pia vile wametambariza Man U.
Man U.
Hapo mbele wako very composed, very, very composed.
Wako very composed.
Hapa naona inaweza kuwa draw.
Na Fulham. Juu Fulham pale pia wanacheza poa, si ati wako mbaya. Walipata signing ya goalkeeper mzuri pale Bernd Leno. Bado unaona Alexander Mitrovic pale anafanya mambo yake. So inaweza kuwa very competitive match. Hapo umeona inaweza enda draw. Ya mabao ama bila mabao?
Maybe tuseme 1-1.
1-1.
1-1.
Then tuko na Leicester na Southampton.
Leicester na Southampton, Leicester wako mbaya. Leicester wako mbaya. Unajua Schmeichel ndo alikuwa their main man.
Main man.
In the post.
Anaona alichukuliwa.
Alafu kuna pia zile mistakes zenye ule kipa anafanya. Southampton anaweza pita na hiyo game.
Wako shaky. The main game of that day wako na, kuna Arsenal pale wako away to Bournemouth.
Ayo sinatambarizwa. No, I'm not expecting less than 3-0 from Arsenal.
Not less than 3-0. Yes, Eugene.
Mimi nasema ni 5-0.
Umesema ni 5-0.
Arsenal win.
Umekuja paka na jezi waone.
Arsenal win.
Sunday pale tuko na Leeds na Chelsea, itakuwa ni saa 10. Tuko na West Ham na Brighton saa 10 pia. Then tuko na game of the day hiyo siku, tuko na Man City na Newcastle. Na feel kama derby hiyo siku itakuwa ni Chelsea na Leeds. Maoni yako ni gani hapo?
Bado sijaona game ya Leeds sana. Ndio nimeona Rodrigo ana perform.
Ana perform.
A win for Chelsea.
A win for Chelsea. Eugene?
A win for Leeds.
A win for Leeds. West Ham, Brighton?
West Ham, Brighton, draw.
Draw.
Draw ya 1-1.
Draw. Unaongea kama mwekezaji ama unaongea kama pundit?
Naongea kama pundit mwenye anamezea hii kombora.
Very good, very good. Pale Man City Newcastle. Tunasema Man City ni team iko fit, iko chonjo, wako fit, wanajielewa. Newcastle pia ni team ina build. What do we expect hapo, Festus?
I'm expecting a win for Man City, but a narrow win.
A narrow win, eh?
Yes.
Itakuwa ni wame struggle, si ndio?
Eh.
Then sasa tuko na game of our game. Niseme the game ya, I'd say the best game, is best the correct term? Game of the game week 3. Tuko pale na Mama Esther United na Liverpool. Manchester United walikuwa wanacheza na Liverpool Monday saa 4 usiku. What are we expecting from this match?
Sisi watu tunajua vile kutaenda.
Kwa wale watu wa fantasy, tutawaambia nini? Who are we captaining this week?
This week? Ningesema captain. Okay, mimi captain wangu this week ni Gabriel.
Gabriel, we captain wako ni nani? Last game week.
Last game week.
Nani alikuwa captain wako?
Haaland.
Haaland.
Last week captain wangu alikuwa Salah, but aliniangusha.
Salah alikuangusha.
So I'm going to captain Gabriel Jesus.
Alikupea point ngapi? You na captain Gabriel Jesus. You do realize Salah is playing against Manchester United?
Manchester United, but
He's going to be facing Maguire pale and Lisandro Martinez na De Gea pale nyuma.
Unajua sasa utapatanga magame kama hizi ndo unapata tena timu inafufuka.
Na true. Manchester wako na habit ya kuperform against big teams, lakini with Liverpool we say kidogo tashwishi, because tukiangalia the previous two games wamecheza na Liverpool, wamekula total of, is it 9-0 ama ni 10?
Yeah, ni mingi.
Walipigwa home and away last season.
Bao mingi sana, yeah.
Bao mingi. So okay, wewe umesema uta captain Jesus.
Hata mimi Jesus.
Eugene? Tuna captain Jesus.
Na mi hiyo game ya Man U na Liverpool, mimi Unfortunately nasema Man U win.
Prediction? Man U win. Okay.
2-0.
Jesus, 2-0 to
2-0 or 3-0, a win for Liverpool.
A win for Liverpool. Well, so ladies and gentlemen, tumeweza kusikia hiyo our views from the pundit, mapundits wetu hapa. Mazee, nashukuru sana mmetokelezea leo, imekuwa ni real na napendelea sana. Nashukuru mmekam. Thanks for sparing your time, sorry.
Nashukuru sana.
Hii kizungu ni ngumu, acha niongee tu Kiswahili. Asanteni jo kwa kukaa mazee, hiyo time yenyu mmetupatia. Nashukuru sana viewers wetu wenye wameona, at least watachukua moja mbili hapo waweze kupanga matimu zao, wajue what to expect hii weekendi. Wawekezaji pia mmesikia prediction hapo, so una bet wisely. Usiweke rentiko tafadhali, usiweke school fees, usibet na supper tafadhali. Make sure umefinya kwanza, unafinya ndio unaekelea bet. So thanks, it has been nice, it has been great having you people. I'm your host. Till we meet next time. Only one Bronix. By the way, unaweza follow us on their social media handles. Maybe watatuambia dakika moja moja social media handles before tufunge.
Mi Instagram yangu ni @EugeneMuthui.
@EugeneMuthui.
Super Saiyan.
Tafadhali umeangalia ile kamera, angalia kamera tu pale.
Camera. My handle is @EugeneMuthui Super Saiyan.
@EugeneMuthui Super Saiyan. Then tuko na Festus pale.
Festus Saudia. Alafu wasisahau kujoin our FPL.
Yeah, unaweza join FPL yetu, you can join our FPL team. Oh sorry producer, nimeambiwa ni unajua kamera ni mingi, nashindwa nitaweka macho wapi, niangalie gani niwache gani. Anyway, I'm looking at camera one, si ndio producer? So you can follow us on our handles. Tutakuwa tumeziweka hapa kwa screen. Follow us at our handles, Football Banta. You can like, subscribe, share the page, invite your friends wa join nini nini. Tutaweka pia the code yetu ya FPL, unaweza join hapo nini nini, tukuonyeshe vile ya kupanga team. We shall give you 100 million, you get to choose and select your team. Yeah, otherwise thank you guys for tuning in. Wapenda sana. Till next time. Asanteni.